Hey there, karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Hapo kwenye Fungua Neno tunakutana pamoja kama Wakristo, tunafungua hili neno ambalo tunajua ni neno la kweli, ni neno la uzima, alafu tunajifunza kutoka kwenye hili neno. Tunajifunza ili tuweze kukua kiroho, ili tuweze kufanana zaidi na zaidi kama Kristo. Hivyo basi, chukua neno la Mungu tufungue kwenda kwenye waraka wa Paulo kwa Philemon. Tuko tunaangalia mstari huu wa 9 kwenye hii sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 9 ni sentensi ambayo ilikuwa inaendelea kutoka kwenye ile episode ambayo iliisha kwenye mstari wa 8, yet for love's sake. Paulo alikuwa amesema kwamba mimi nina mamlaka ambayo naweza nikatumia kukufanya wewe Philemon ufanye kile kitu ambacho mimi nakutaka ufanye, ambacho ninaamini kwamba ni kitu sahihi, lakini sitaki kutumia hayo mamlaka. Anasema yet for love's sake. Tulisema kwenye episode zilizoisha kwamba upendo ndio the identifying mark, ndio tabia ambayo inamtambulisha Mkristo. Yaani ukitaka kusema huyu ni Mkristo, tunaanza unapenda. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo ni wale ambao walipendwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 anasema na huu ndio upendo, sio kwamba tulimpenda Mungu bali Mungu alitupenda sisi akamtuma mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo unaulizwa, hivi unapenda? Kwa sababu upendo ndio unatakiwa kuwa ni driver ya tabia zote za Mkristo. Kwenye ile tunda la Roho tunaona upendo ndio ambayo inatajwa kwanza. Kwa hiyo hapa Paulo yeye anatumia huu upendo. Anasema kwamba nina mamlaka ndio ya kukuamuru wewe ufanye ambacho mimi nataka ufanye. Ya? Na tukaongelea jinsi ambavyo kwenye makanisa yetu leo tuna mitume wengi, tuna manabii wengi, tuna walimu wengi, wachungaji wengi ambao wanakamata mamlaka yao hivi na kukamata kama nyundo na kuwapiga wale waumini wao. Wanakamata kama fimbo. Yale mamlaka yanakuwa kama fimbo ambayo inawachapa na kuwagaragaza wale waumini wao. Lakini Paulo anasema ndio ninayo mamlaka, naweza nikakuamuru ufanye kile kitu ambacho mimi nataka ufanye kwa sababu mimi ni kiongozi wako, kwa sababu mimi ndio mtume. Ila for love's sake, kwa kusudi la upendo, kwa sababu ya upendo, I would rather appeal to you. Ningependelea nitumie upendo zaidi, nije tusemezane, nikuelezee ile hoja yangu kwa kutumia upendo. Mkristo, hivi tumejawa na upendo hata kwenye mamlaka ambayo tunayo, kwenye kuwaamuru wengine wafanye vitu ambavyo tunataka wafanye, kwenye kuwaongoza kondoo, kwenye kuwaongoza wale watu ambao Mungu ametupa tuwaongoze. Kama baba kuongoza familia yako, kama mama kuongoza watoto wako, kama wachungaji kuongoza waumini. Je, unatumia mamlaka yako kwa namna ya upendo? You appeal, anasema Paulo, since I am such a person as Paul. Anasema kwa sababu mimi ndiye Paulo, mimi ndiye Paulo, ndiyo nimekuwa aged and now a prisoner of Christ. Nimefanyika kuwa ni mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa sababu mimi ni mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo, ni mfungwa wa Yesu Kristo, basi sitaki kutumia mamlaka kama vile nyundo au fimbo ya kukupiga na kukuamuru ufanye kile kitu ambacho nataka ufanye, ila nataka nitumie upendo. Nataka nije kwako kwa namna ya upendo. Nataka niongee na wewe kwa namna ya upendo. Nataka nikushirikishe kilichopo moyoni mwangu ili niweze kukushawishi kwa namna ya upendo ili ufanye kile kitu ambacho ni sahihi. Mkristo, tunatumiaje mamlaka yetu? Je, tunayatumia katika upendo? Kwa sababu mamlaka ambayo tumepewa inabidi tuyatumie tukijua kwamba sisi wenyewe tuna yule ambaye anatuamuru sisi. Na yeye anatuamuru katika upendo. Kwa namna hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee. Ya? Ni namna gani ambavyo Mungu alituleta katika Kristo? Kwa upendo. Nini kwa upendo? Ya? Upendo. Mkristo, tusimamie katika upendo. Mamlaka ndiyo tunayo na tunaweza kutumia, lakini ni picha ya ajabu kiasi gani pale ambapo tunakuona unatumia upendo kuongoza watu badala ya mamlaka peke yake. Mamlaka yako yatumike katika upendo. Amen.